Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. If you are new here, please ring that notifications bell so that you get notified anytime I upload a new video. Welcome to your number one entertainment channel, your number one Moshene Orudaku channel, and I'm here to keep you updated on what is trending. So guys, to the story, it is about Eric Omondi. Eric Omondi came out to say that mziki wa Tanzania, specifically Bongo, akasema Bongo Flava imeisha. This is what he posted: Amapiano has killed Bongo Flava. Alafu akaendelea kusema, East Africa, I am sad. I weep for my people. Nina huzuni moyoni. Bongo Flava has always been East Africa's pride, ila kwa sasa imekufa. Kila Tanzania artist kwa sasa anaimba amapiano. We have lost our culture, killed our own. Tumekaribisha, tumeiga, tumeichukua tabia na mwenendo zake jirani, tukajisahau wenyewe. We are losing our identity, our pride. Naomba ndugu zangu wa Bongo turejee kwa upesi before it's too late. Wakenya wamelala na Tanzania wamejipoteza. Mungu tuhurumie, turehemu. That was the message from Eric Omondi. And then Zuchu naye akajitokeza akajibu Eric Omondi akimwambia hivi, Bongo Flava can never die. Artists are going out of their comfort zones. It's called diversity. Trying new sounds has never killed any industry. The music industry is big, so let artists try out new things. Ndio mabadiliko hayo. Then Eric Omondi ni nani? He responded to Zuchu by saying, my dear sister, this is how it always begins. We always start by losing our authenticity and identity and giving excuses for it. Huku Kenya tulianza vivyo hivyo na muziki wetu ukapotea. Wazungu wanasema if it's not broken don't fix it. Bongo Flava iko sawa kabisa na hakuna haja ya kuacha Bongo Flava eti kwa ajili ya kudiversify. Amapiano ni basi tu linalopita, ila sisi tukiipanda bila kujua kinaenda wapi, basi tutashindwa kurudi nyumbani. Tutakuwa tunauza sera zao na tamaduni zao na kuwa chetu. Unapoimba Sukari in that sweet authentic bongo tone and beat, what you are basically doing ni kuinua taifa na bendera ya Tanzania. And we love it so much and we are proud of it. Lakini when you continually replace that bongo sound na mapiano, baada ya muda tutakuwa tumejipoteza. Trust me, this happened to Kenyan music. I am speaking from experience. Msalimu sana kakangu na wana WCB wote, waambie nawapenda. Naja Dar Januari, nitawaalika show yangu hapo Mlimani City. Hiyo ni message kutoka kwa Eric Omondi. Amejibu msanii anajulikana kama Zuchu. Wakati ambapo Zuchu alikuwa anamwambia hapana Eriko, muziki wetu hujakufa. So Eric Omondi anamwambia hivyo hivyo ndio mambo huwa yanaanza, alafu baadaye mnasikia muziki umeisha. You guys, what do you think? Leave your comment down below. See you on the next video. Bye.